George, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, mimi nataka tugusie usajili kwa timu hizi mbili za juu, Simba na Yanga, namna ambavyo wanaendelea kuviboresha vikosi vyao. Tukianzia na Young Africans ambaye hajaondokewa na wachezaji wengi, lakini wameondoka wachezaji wawili ambao walikuwa muhimu kwa Young Africans, Khalid Aucho na Azizi, achilia mbali wachezaji wengine ambao wameondoka. Unaiona Young Africans ikipata shake yoyote ukifananisha na usajili ambao wameufanya na wachezaji ambao wameondoka?
Kuhusu kusheki nafikiri ni jambo la kusubiri. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu mchezaji kuondoka ni kitu kimoja. Hakuna mchezaji atakayekaa katika klabu moja milele. Either ataondoka ama atastaafia hapo hapo. Issue inakuja mbadala wake. Na ili kujua kwamba timu ina sheki ama ni pengo ni juu ya quality ya mbadala wake. Kama ubora wake utakuwa ni wa chini sana, maanake utajua kabisa hapa tujafanya usajili mzuri ama replacement sahihi. Lakini akiwa na ubora wa hali ya juu, maanake utamsahau hata yule ambaye ameondoka, kwa sababu actually Yanga wamepita wachezaji wengi sana kabla hata ya Aucho pamoja na Azizi. Kwa hiyo hata wale ambao wamewahi kuondoka wanakuwa kama wanasahaulika, ni kwa sababu ya quality ya Aucho pamoja na Azizi. Kwa hiyo kama wachezaji wanaokuja watakuwa na quality ya hali ya juu pia, na usione pengo la Aucho na Azizi, maana yake well done. Lakini kama watakuja uwezo wao haukidhi mahitaji, utawakumbuka tu waliondoka. Kwa hiyo ni issue tu ya wale wanaofanya recruitment wafanye usajili ambao ni sahihi.
Young Africans ni timu ambayo ilifunga magoli mengi sana msimu uliopita. 90% ya wachezaji ambao walikuwa wanahusika kwenye eneo la attacking la Young Africans bado wako pale, lakini cha kushangaza bado wanaendelea kuongeza wachezaji wengi ambao ni kwenye eneo la attacking. Hawajiamini na safu ya ushambuliaji iliyopita licha ya kufunga magoli mengi kiasi kile msimu uliopita.
Hapana, sio kesi ya kutokujiamini. Siku zote tunasema hata darasani, ukiwa wa kwanza temu labda mwezi wa 6 imeisha, mnarudi tena shuleni, siku zote wanataka kuboresha, kwa sababu kuna wale ambao alimaliza wa pili na watatu anataka akufikie ulipo, hataki kusubiri ushuke. Na nafikiri hata wapinzani hawataki kumsubiri Yanga ashuke, wanataka wamfuate alipo. Na ili kuendelea kufunga yale magoli hutakiwi kuwafanya wachezaji kuwa comfortable. Yaani haipaswi Mzize, Pacome, Maxi, Dube, sijui nani waende likizo afu akijua msimu ujao unacheza tena. Inatakiwa aende likizo akifikiria kwamba nahitaji kuboresha zaidi nilichofanya msimu uliopita, kwa sababu nisipofanya hivyo kuna mtu mwingine mpya atakuja kuchukua nafasi. Kwa hiyo nafikiri ni kesi ya kwamba you improve in a position of strength. Pale ambapo uko imara siku zote ndo angalia jinsi gani ya kuimprove, kwa sababu pale ndo kuna mstari mwembamba sana wa kubweteka na kuanguka chini ama kuendelea kuimarisha na kuwaacha watu mbali zaidi.
Katika maboresho ya Young Africans wamewaacha wachezaji wengi sana. I mean, wamejitahidi kuwabakisha wachezaji wengi sana ambao walikuwepo msimu uliopita na kuongeza baadhi ya maongezeko ambayo tumeyaona. Kimpira, kitimu, ina maana gani hiki ambacho wamekifanya Young Africans kuhakikisha wachezaji wengi muhimu wanasalia kwenye kikosi cha Young Africans? Kina maana gani kuelekea msimu wa mashindano wa 25 26?
Siku zote tunasema usajili bora ni kubakiza wachezaji wako bora. Full stop. Yani ni kama vile tunaposema ni bora tatizo unaolijua kuliko tatizo jipya. Kwa wale ni wachezaji ambao wenyewe wanawajua vizuri, na wachezaji wote walioongezewa mikataba mipya ni wachezaji ambao msimu uliopita pia wameperform vizuri. Sasa kwa nini uteki riski ya kuacha wale wanakwenda kuchukua wachezaji wengine wapya? Una uhakika gani wataperform katika level ambao wao wapo? Kwa hiyo nafikiri Yanga wamefanya kitu sahihi. Bakiza wachezaji wako bora. Hiyo inakupa jeuri kwenda kusajili wachezaji wengine. Kwa mfano hata ukienda kwenye timu nyingine unahitaji mchezaji wao, hawawezi kukuvimbia kwa sababu watakuona haupo desperate, unahitaji mchezaji. Wataona kwanza mchezaji anaye. Kwa hiyo anakuja labda tu kwenda kuongezea tu cha juu yake. Kwa hiyo hata ukimnyima yeye yuko fine. Kwa hiyo nafikiri inawapa nafasi nzuri sana hata kwa kocha mpya, maana yake anaingia katika timu ambao wachezaji wamesha bond, wanajuana.
Tumtazame Simba kidogo ambaye misimu minne amepitia ukame. Usajili ambao anafanya msimu huu, tumezoea misimu mitatu minne nyuma alikuwa anafanya usajili wale ambao walikuwa wanasema anajenga timu, wachezaji wa miaka 19, 20, 21, 22. Lakini msimu huu tunaona falsafa ya usajili imebadilika. Tunasikia ameenda Mamelodi, ameleta mchezaji, ameenda Tunisia, ameleta mchezaji. Wanalenga nini hasa kuhama huko ambako walikuwa wanasema wanachukua wachezaji wadogo kwenda nao kwenye project, na hawa wachezaji ambao tunasikia wanawasajili sasa hivi?
Wewe kama kwenye ujenzi wa nyumba ulianzia chini, maana yake pengine saizi wanaangalia kwenye finishing.
Kule juu kabisa tunafanyaje? Kwa sababu ndio nyumba uzuri wake unapatikana hapo kwenye finishing. Kwa hiyo inawezekana wana saizi wanatafuta wachezaji wa kuwapeleka next level, wale wachezaji ambao watawavusha ule mstari, na wanahitaji wale wachezaji ambao A wenye uwezo, lakini B ambao wenye character ya juu, wale ambao wanaweza wakasimama na kuhesabiwa hata katika mazingira ambayo timu inapitia wakati mgumu. Kwa nafikiri Simba ndicho ambacho wanacholenga, wanalenga wale wachezaji ambao wa kuwavusha zaidi, kuwasukuma, kuwapeleka katika level ya juu. Ni kama Fadlu alivyokuwa anaongea kwamba msimu ulioisha alikuwa anatengeneza msingi foundation, na msimu unaofuata maana yake ni kupush kwa ajili ya title.
Sawa, kuna wachezaji muhimu ambao ndani ya kikosi cha Simba wameondoka, kina Che Malone wameondoka na Fabrice Ngoma wameondoka. Bado Simba hajaanza kutambulisha wachezaji ambao wamewasajili msimu huu. Kuna namna unaona Simba inaweza kutetereka kwa namna moja au namna nyingine kwa hao wachezaji ambao wameondoka?
Again, kama nilivyojibu awali, issue ya kutetereka inategemea na wachezaji wanaokuja. Wakija wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu huwezi kuliona hilo. Wakija wachezaji wenye uwezo wa hali ya chini litaonekana. Uzuri mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona na anaona performance za timu na huwezi kuepusha comparison. Kwa hiyo anayekuja watu wataanza kucompare, mbona huyu sio mzuri kama yule aliyeondoka, maana yake tumefanya makosa. Lakini ukimleta mwenye level hali ya juu atasema okay, kumbe tulikuwa sahihi kumwacha yule kumleta huyu bora zaidi. Kwa nafikiri wanaokuja ndio watakao determine Simba watakuwa na ubora wa hali ya gani.
Shukrani sana.
Asante sana.